Subscribe YouTube channel Watetezi TV.
Kutoka Rock City Mwanza, Tanzania, tunaarifiwa kuwa meli ya MV Victoria itaanza rasmi safari zake Agosti 16 mwaka huu. Meli hii itakuwa na uwezo wa kubeba abiria 1200 pamoja na tani 200 za mizigo, ikifanya safari zake kati ya mikoa ya Mwanza na Kagera. Ukarabati wa meli hii umegharimu takribani fedha shilingi bilioni 22.7 za Kitanzania. Hapa msikilize Eric Hamisi, afisa mtendaji mkuu huduma za meli, pamoja na wananchi wanavyosema baada ya kukamilika kwa meli hii na kutangazwa kuanza kwa safari zake.
Naomba leo niwatangazie rasmi kwamba huduma zetu za usafiri na usafirishaji wa abiria na mizigo kati ya Mwanza na Bukoba kwa kutumia meli ya New Victoria hapa kazi tu, na safari zetu za meli ya New Butiama hapa kazi tu ambayo zitakuwa zinafanyika kati ya Mwanza na Nansio Ukerewe zinarejea rasmi, na safari ya kwanza itakuwa tarehe 16 mwezi wa 8 mwaka 2020, yani siku ya Jumapili ijayo.
Ukarabati wa hii meli itaturahisishia sana usafiri, hasa sisi wakazi wa Mwanza. Tulikuwa tunahangaika sana tutaka kwenda Bukoba kutokana na usafiri wa mabasi ulikuwa ni una changamoto sana, lakini usafiri wa meli kwanza gharama zake ni ndogo, alafu pia unasafiri kwa kurelax yani.
Ujio wa meli ya MV Victoria, New MV Victoria, kwangu mimi ni faraja kubwa sana. Ilikuwa nikipata shida sana na kwenda kufanya harusi mkoani Kagera, nipande mabasi niteseke, lakini sasa hivi nitakuwa nalala kwenye meli vizuri kabisa, naenda nikiwa na amani, nimetulia. Ni usafiri uliotulia, ni usafiri usiokuwa na shaka yoyote. Ni moja ya usafiri wenye uhakika, meli. Baada ya ndege inafuata meli, ndio inakuja gari.
Subscribe YouTube channel Watetezi TV.